Nimekuitia kwa kitu kimoja.
Ndio mwalimu.
Kesho kuna sehemu nataka niende, napenda tuende wote.
Sehemu gani?
Nataka niende beach.
Ah, basi tutaenda.
Vizuri eti?
Haina shida hiyo mwalimu.
Unajua kesho weekend.
Ya.
Okay, tutakuwa pamoja. Ndio maana nimeona nikushirikishe na wewe.
Usijali mwalimu, niko sawa tu, tutaenda.
Nashukuru sana.
Aya, poa.
Okay, endelea kujisomea.
Ogopa vishawishi, usidanganywe kirahisi, mimba adui haichelewi. Epuka na makundi wabaya, marafiki, hakikisha upotei. Walimu wapo wengi na shule zipo nyingi sana, nyumba inaanza na msingi, hayo mengine yatakuchanganya. Soma, we soma, soma, we soma. Wahurumie wazazi wako, wanakusomesha kwa tabu, wanauza vitumbua mara supu ili ununue kitabu. Ongoza njia, tupo nyuma yako, nyumbani usilete sababu. Ona elimu bure kwa faida yako, serikali imetupa jiongope, bila elimu utashinda. Nenda nchi yoyote, kama hujasoma utachaka. Wakina Dangote wamebukua na chapa, wepigana vyote, elimu kwetu ni
Vipi?
Sikia ovyo leo.
Pombe unakunywa mno.
Pombe?
Nimemwambia punguza kulewa.
Pombe haina matatizo mke wangu. Ni uchovu tu. Unajua enzi zangu nilikuwa nafanya mazoezi kidogo.
Wewe usije ukanifia hapa. Ona sasa. Kwisha kuisha wewe.
Niko fiti lakini niko fiti bado.
Mume wangu, lakini acha pombe. Ona ulivyochoka sasa hivi.
Sasa mke wangu hapo nataka tukosane. Nikiacha kunywa pombe mimi na pombe ndio sehemu ya maisha yangu.
Mume wangu, acha pombe. Ona mwili ulivyochoka. Jamani. Unajua unanitia aibu.
Mke wangu mimi nikiacha kunywa pombe, anywe nani sasa? Alafu pombe haina madhara.
Au jioni. Yaani mimi tungeonana huko hivi.
Si ndio maana?
Hata nisingekubali.
Na ndio maana siku ile nilikuja nimeulamba na washenga. Ona nilijua tu. Unafikiri ungejua hii siri mimi ni mlevi ungekubali.
Mwanamume unanuka pombe. Mpaka nachekwa na majirani. Kweli umepiga hata mswaki.
Kwa nini mswaki nipige niharibu ladha ya pombe?
Mzee Mgosi.
John.
Vipi mdau?
Upo kijana wangu?
Kijiweni vipi?
Shwari.
Tayari.
Shwari kabisa.
Yaani sasa hivi nimekusubiri kijiweni, muda ndio huu sasa. Kwa mama muuza kimeiva.
Hivi kijana,
Wewe hajachanganya maji?
Hajachanganya.
haunaka kazi hata kwenu?
Kazi ipo mama.
Eh.
Nishafanya, nimeshamaliza kila kitu.
Kwa hiyo sasa wewe ushagamweka wa kupitiaga tu.
Si mzee wangu huyu ndo ananijali kila kitu.
Unajua tutakosana.
Mke wangu acha wivu bwana.
Tutakosana mimi na wewe.
Hawa ndio vijana wanaotuwezesha hapa. Sasa ukianza kumvuruga huyu mimi nitapata vibongo.
Hivi wewe umjue hata Mungu jamani, mume wangu. Umjue hata Mungu wako. Kila siku wewe na pombe. Kijana, unaweza ukaondoka, huyu ni mume wangu, naongea na mume wangu. Kumbuka naongea na mume wangu.
Kanisa la nini mama?
Nikisema na haendi.
Kanisa la nini? Acha wivu. Huyu kijana mimi ndo ananiwezesha hapa. Sasa wewe unakaa unanionea tu wivu. Wewe una wivu wa maendeleo bwana. Na nikute ugali.
Nani jamani? Jamani, jamani.
Sawa baba.
Marahaba mwanangu, za masomo. Ujitahidi mwanangu. Najua wewe siku moja utakuja unisaidie.
Sawa baba.
Utakuwa kama mheshimiwa yule. Sawa eh?
Ah, baba.
We Pili.
Sawa baba.
Umeona eh?
Baba.
We Pili, umeshamwambia babako viatu? Haya, hela napeleka kwenye pombe. Usije hapo kaanza kunilalamikia.
Sasa hayo ya viatu hayo mke wangu tutazungumza huko nikisha.
Nimesema hivi, hela akanunue viatu.
Sasa hela ya viatu ndio unaniombea hapa mke wangu. Hiyo hela ya viatu nitampa huko huko nyumbani.
Kwa hiyo kila siku niwe naimba hilo hilo.
Sasa hivi ninawahi jamani, muda nawahi kwenye kikao chetu kile cha pombe.
Mama na wewe si mwache.
Tunaona nina mdau hapa.
Mama nini? Mimi unanisumbua mama nini?
Mwanamke huyu
Ah, mama nao unapendaga makelele bwana.
Baba furahia anavyopitiwa asubuhi asubuhi kwenda kunywa pombe.
binti ya royo namtia kwanza itakuwa kama mheshimiwa.
Wewe unajuaje anaenda kunywa pombe
Fanya mambo mzee.
Mheshimiwa atanisaidia nini?
asubuhi? Je, kama anaenda kutafuta hela?
Fanya mambo, huyo anasoma nini mtoto wa kike?
Ah, mtetee.
Anakupa mke, anakupa mke kijana. Hivi nafasi mimi nini?
Ndio hivyo hata leo leo mzee.
Yapo utakayoyaona.
Yaani huyu unachukua.
Ah, mama bwana nao unapenda makelele na wewe.
Yaani wewe usio na wasiwasi.
Napenda makelele.
Fanya mambo.
Wewe unafurahia babako anayoyafanya hapa nyumbani.
Yaani mimi ndo
Sasa jamani mama, kweli jua yote
Sasa hivi kapitiwa kwenda kunywa pombe.
mama wewe umejuaje
kana soma nini kaka?
Nimejua sikapitiwa, mimi nakwambia.
mamangu?
Mama naona unapendaga makelele.
Haya, utakuwa unaenda peku shule. Hebu kabadilishe huko nguo na mtetea.
Kwa nini ukiniona unakosa furaha? Ziache kona kona, kwa nini ujipe kara? Mama, mimi najua unachotaka we, unachowazaga, hata mimi napitiaga, ila tunajikaza na siwezi kumaliza verse bila kusifia you are pretty face. Machoni mwako naona loneliness, lonely. Siwezi kumaliza verse bila kusifia you are pretty face. Machoni mwako kuna loneliness, lonely. Najua kuna vingi we usemi, kwangu mimi so mbaya. Told me, kwangu mimi so mbaya. Told me, kwangu mimi so mbaya. Nieleze, endapo utanimiss just call me. Kwangu mimi so mbaya. Nipigie, kwangu mimi so mbaya. Mama uniambie, kwangu mimi so mbaya. Yani nieleze, yeah. Nieleze. No, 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 no. Yeah, yeah, yeah. Kuna mazuri mengi umefanya, sikutangaza ubaya. Kuna mazuri mengi nimefanya, sitokusemea ubaya. Please let me know, oh, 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 oh. Nijue kweli sio maigizo, maigizo. Let me know, oh, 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 oh. Labda we mimi sina tatizo, tatizo. Siwezi kumaliza verse bila kusifia you are pretty face. Machoni mwako naona loneliness, lonely. Siwezi kumaliza verse bila kusifia you are pretty face. Yeah. Naona loneliness, lonely. Najua kuna mengi we usemi, kwangu mimi so mbaya, sio mbaya, kwangu mimi so mbaya, kwangu mimi so mbaya. Mama nieleze, ukinimiss just call me, kwangu mimi so mbaya. Mama, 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 asema kwangu mimi so mbaya, nieleze. Moyo wako unataka taka, mdomo wako nakataza taza, naamua kunyamaza maza, bora useme unachowaza waza. Unajua mama, kwangu mimi so mbaya, hey yeah. Kwangu mimi so mbaya, kwangu mimi so mbaya, nieleze. Ukinimiss just call me, kwangu mimi so mbaya, kwangu mimi so mbaya, kwangu mimi so mbaya, nieleze.
Here's another one, here's another one, here's another Maza. Maza.
Eh.
Njoo uone huku.
Kuna nini tena? Nani?
Mimi mdau wako.
Habari. Mbona hivi tena?
Toa hela hapo, mimi nishaleta mali.
Shilingi ngapi?
Maelewano, nataka vyote.
Ah, niambie kwanza bei ya kijiji.
Ah, nipe
Tukiongea bei nzuri nitakutendea gesi.
50,000 hapo.
Lakini hivi nimepiga wapi? Sijui nikakamata.
Ah, hivi ni vya mbali, havina nzi. Ni vya mbali sana.
Wapi? Mbona una wasiwasi? Sio kwa mpiga jirani hapo.
Ah, hamna, kawaida. Toa hela.
Shilingi ngapi sasa? Hapo leo sina hela au nikopeshe?
Ah. Unaona shilingi ngapi?
Mimi na kama 40 hivi.
Ongezea basi hata msimbazi mmoja hapo nikuachie.
Sina. Wewe si mtu wangu, siku nyingine ukipita nitakutoa.
Basi nitoe hiyo haraka haraka hapo mimi nipite hivi.
Eti.
Haraka.
Lakini sio kwa amenikamatisha wewe mzigo umechukua karibu maana nakuona una wasiwasi.
Hamna, huu mzigo hauna nzi wala shazi. Wewe leta tu pesa.
Mbona remote hujani?
Remote. Usijali, remote nitakupitishia kesho asubuhi.
Nitafutie sawa?
Haina shida.
Ah, hii hapa hii. Hii hapa. Simetumia?
Ngoja nihesabu.
Lakini mali yenyewe nzima.
Nzima hiyo.
Ngoja ni testi sasa.
Eh, wewe chukua.
Na poa, asante.
Elimu ni bahari sio na mwisho, dada yangu soma, njia iko huru kupambana, weka sana kusoma, yote unayofanya leo future ya kesho, fursa nyingi sana. Amka tupashuka, kwenye elimu yote yawezekana. Ogopa vishawishi, usidanganywe kirahisi, ni maadui haichelewi. Epuka na makundi wabaya, marafiki, hakikisha upotei. Walimu wapo wengi na shule zipo nyingi sana, nyumba inaanza na msingi, hayo mengine yatakuchanganya.
Niambie mama watoto.
Mimi nipo tu.
We Fei basi tuwe na mahusiano mimi na wewe. Maana naona shule kama inatubana bana kinoma yani hata sielewi.
Acha mambo yako bwana.
We Fei bana, we kabisa darasani unakuja we ni mbumbu.
Utaniona nikipenda.
Nikumbatie. Wow, jamani mtoto mweupe utafikiri Caroline. Na kamwanya kako hako. Au jambo eh? Eh, ujambo?
Yeah.
Nishike. Eh, ila kuna rangi mbili tofauti.
Acha mambo yako bwana wewe.
Ah.
Hurumie wazazi wako wanakusomesha kwa tabu, wanauza vitumbua mara supu ili ununue kitabu. Ongoza njia, tupo nyuma yako, nyumbani usilete sababu. Ona elimu bure kwa faida yako, serikali imetupa jiongope, bila elimu utashinda. Nenda, elimu ni bahari sio na mwisho, dada yangu soma, njia iko huru kupambana, weka sana kusoma, yote unayofanya leo future ya kesho, fursa nyingi sana. Amka tupashuka, kwenye elimu yote yawezekana. Ogopa vishawishi, usidanganywe kirahisi, ni maadui haichelewi. Epuka na makundi wabaya, marafiki, hakikisha upotei.